Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tumekumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, leo ndio ile siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2024, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki na wapenzi wa soka, hasa wale mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa hatimaye wanasema leo imefika ile siku ambayo walikuwa wakisubiri kwa hamu zote kabisa kuweza kuona namna ambavyo tamasha lao hilo la Simba Day litakavyo fanyika, lakini pia namna ambavyo wachezaji na burudani mbalimbali ambavyo zitafanyika. Sasa siku hii ya leo ni siku ambayo Simba wanatambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili katika dirisha kubwa la usajili, ambao hao ndio wanajeshi wao ambao watakwenda kuhakikisha kwamba wanaipambania jezi ya Simba Sports katika msimu huo ujao wa mwaka 2024 2025, ambapo utakwenda kuanza mwezi unaokuja, ama unaweza kusema siku si nyingi utakwenda kuanza. Sasa leo ndio siku ambayo ya tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku ambayo wana Simba ni siku yao maalum kwa ajili ya kufurahia, kusherehekea, na wote hao basi wameamua sehemu iwe moja tu katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo watu kwanza shughuli imeanza. Simba wameweza kumaliza tiketi mapema kabisa kabla hata ya siku yenyewe ya Simba Day ambayo ndo leo siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Hii si mara ya kwanza kwa Simba kuweza kumaliza tiketi zao mapema, yani sold out, lakini ni mara kadhaa huwa wanafanya hivyo, kitu ambacho watani zao Dar es Salaam Young Africans kama vile bado hawajakikava vizuri kwa sababu ya namna ambavyo uhalisia unaonyesha hata wakienda uwanjani. Ndivyo ambavyo hata watu wengine wanasema ama mashabiki wanasema ya kwamba Simba Sports swala la kujaza uwanja wao sio shida zao. Wanajaza uwanja katika tamasha lao hilo la Simba Day, lakini pia katika mechi za kimataifa na ile wanasema katika dabi basi huwa wanajaza. Kwa hiyo Simba katika swala la kujaza uwanja wao hizo shida walishazivuka kabisa, sio shida zao. Sasa leo ndio siku ambayo Simba Sports inakutanisha mashabiki mbalimbali wa timu hiyo kutoka katika pande mbalimbali za nchi hii ya Tanzania, yani 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ndio siku ambayo wanasherehekea na wanafurahi kwa pamoja, wanabadilishana namba, mawazo na vitu kama hivyo. Lengo ni kuzidi kutengeneza ujamaa, urafiki, lakini pia kufurahi zaidi wao kama Simba Sports Club katika siku yao hiyo ambayo wameitengeneza ama wameweza kuiweka kwa ajili ya kuweza kukutanisha mashabiki pamoja na kufurahi pamoja na kuweza kutambulishiwa wachezaji wao. Bwana, siku hii ama tamasha hili bwana la Simba Day lilianza kwenye miaka 2009 ambapo Mzee Hassan Dalali ndiye ambaye wanasema ni mwanzilishi, ama yeye mwenyewe pia aliweza kunukuliwa akiongea katika vyombo mbalimbali ya kwamba yeye ni mwanzilishi wa jambo hilo la Simba Day, na kitu ambacho kilimfanya yeye kuweza kuanzisha kitu hichi ama jambo hili ama siku hii ya Simba Day ni kipindi ambapo walikuwa wamenunua uwanja wao ule wa Bunju ambao sasa hivi unaitwa Mo Arena kama sijakosea. Sasa uwanja ule bwana ulitakiwa kulipiwa millions of money ambazo wao ilikuwa kipindi kile ilikuwa ni changamoto kidogo. Sasa mzee Hassan Dalali akaweza kujaribu kutafuta sasa solution ya namna gani wataweza walau hata tu Kupunguza hiyo gharama, basi ndipo ambapo akaja na wazo la namna gani atakutanisha mashabiki wa Simba, lakini waingie kwa pesa na hizo pesa ziweze kwenda kutengeneza ama kulipia uwanja ule wa Bunju ambao unaitwa sasa hivi Mo Arena. Mzee Dalali bwana ndiye ambaye aliweza kuhakikisha kwamba anafanya jambo hilo, na kipindi kile alivyoanza design kama watu hawakuelewa, kama unavyojua kwamba kitu kikiwa kinaanza watu hawana mwamko nacho sana, kwa sababu ya namna ambavyo kina ule ugeni bado, lakini jinsi ambavyo miaka inazidi kwenda ndivyo ambavyo walikuwa wakizidi kujiboresha na kujiimarisha zaidi, kitu ambacho kimevutia timu nyingi sana hapa Tanzania, ikiwemo watani zao Dar es Salaam Young Africans ambao wao baadaye nao wakaja na siku ya mwananchi Yanga Day, ambayo nao siku ya kesho tarehe 4 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024 ndipo ambapo watakwenda kufanya tamasha lao hilo, tamasha lao la wananchi ama siku wiki ya wananchi wenyewe wanaita hivyo. Na yote hayo ni maono ama unaweza kusema ni zile heka heka za Mzee Hassan Dalali ambaye yeye lengo lake lilikuwa ni kwa ajili ya kupata pesa kwa ajili ya kwenda kusaidia kulipa kiwanja kile cha Bunju ambacho wanafanyia mazoezi. Lakini jinsi ambavyo walivyozidi kukaa na kuliona limeweza kupokelewa vizuri, basi ikawa rahisi kwao kwa kuweza kuliboresha zaidi, na hatimaye miaka imepita na mwaka huu 2024 basi wanakwenda na slogani yao ya ubaya ubwela, kitu ambacho basi mashabiki wameweza kufurahishwa nacho, lakini pia namna ambavyo mwamko unazidi kuwa mkubwa zaidi. Na leo mashabiki wa wekundu Msimbazi wameanza kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa mapema kabisa. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba uwanja unajaa, na kama unavyojua siku kama hii ya leo basi waga watu ni wengi kwa ajili ya kuweza kuingia katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo milango itakuwa inafunguliwa mapema kabisa kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanaingia mapema na kuweza kuondoa zile purukushani za hapa na pale. Kwa hiyo wewe kama ni mwana Simba Sports ama ni mshabiki wa Simba, basi siku ya leo ni siku yako. Unatakiwa kuweza kujipiga kifua na kuweza kushangilia kwa namna ambavyo wewe unaweza, kwa sababu inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni unatakiwa kuhakikisha kama tamasha hili la mwaka huu 2024 umelikosa, basi tamasha lijalo panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa ajili ya kuisapoti timu yako na kuweza kuona vitu mbalimbali. Unajua ukiwa unaenda kule uwanjani utaona wasanii wakitumbuiza, wakiimba, wakikuburudisha, lakini pia utaona kandanda safi ambalo litapigwa na timu yako hiyo ya Simba Sports na dhidi ya ile timu ambayo imealikwa kwa kipindi hicho. Na ukiachana na burudani mbalimbali, basi hiyo siku ni furaha ama ni sikukuu ya Simba Day. Kwa hiyo siku ya leo bwana, ndo ile siku ambayo wana Simba walikuwa wakisubiria kwa hamu zote, pamoja na kwamba katika purukushani za kuelekea siku hii kulikuwa na mambo mengi sana, kesi za hapa na pale, mara wamegushi, wamechukua sweet ticket na vitu kama hivyo, lakini yote hayo ni kuhanikiza tu jambo hilo kuweza kufanyika na kwa ukubwa wake na vitu kama hivyo. Mmoja wa wasanii ambao watatumbuiza siku hii ya leo ni Ali Kiba, King Kiba, kutoka pale King Music, ambaye hiyo ndio lebo yake, na yeye bwana sasa hivi ni moja ya wasanii ambao wanaimba nyimbo za Simba Sports Club za kuhamasisha mambo ya Simba. Kwa hiyo King Kiba, lakini pia Joe McKean, Chino Kid, Chino Wanawan, basi Chino Wanaman, basi yeye naye ni mmoja wa watu ambao watakwenda kutumbuiza ama wanatumbuiza siku hii ya leo tarehe 3 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2024, ambapo hivi ninavyoongea bado mambo yanaendelea kuwa mazuri, bado wasanii wanaendelea kutumbuiza, bado watu wanaendelea kuingia kwa ajili ya kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Endelea kuwa nasi, endelea kusalia nasi. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili Kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hapo utapata taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera ya mwandishi tutakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, zikiwa na ukweli na uhakika. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.